Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV, ni wakati mwingine tena nakutana kwenye mastori ya michezo ambayo yana make headlines sana. Kubwa zaidi ni dabi ya Dar es Salaam ambayo muda mfupi ujao itakuwa inapigwa hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Si mwingine ni aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young African Haji Sunday Manara amezidi kutema cheche zake kuelekea mchezo huo ambao wengi wanautabiri ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwelikweli, ambao una ushindani mkubwa kutokana na timu zote mbili kuwa katika viwango bora kwelikweli. Ni Haji Sunday Manara amewahasa wachezaji wa timu yake ya Dar es Salaam Young African, timu ambayo anaishabikia kwa sasa hivi, ya kwamba waingie kwa tahadhari kubwa kwenye mchezo huo kwa sababu dabi haitabiriki. Waingie kwa tahadhari kubwa, japokuwa Yanga kwa sasa hivi ni bora kuliko Simba. Haji Manara huyo anakwambia ya kwamba nafahamu ya kwamba timu yetu ni bora, ni nzuri kuliko timu ya Makolo ambao ni Simba Sports Club. Kwa hiyo japokuwa sisi ni bora, tukiingia kwenye mchezo huo, kuelekea kwenye mchezo huo, tusiwadharau, tuwaheshimu ili mradi tuweze kupata matokeo katika mchezo huo. Manara amekubali ya kwamba dabi haina mwenyewe, na ndio maana pia akasisitiza ya kwamba waingie kwa tahadhari kwenye mchezo huo. Lakini pia akaendelea kwa kusema ya kwamba nina wasiwasi sana na hali ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Stephane Aziz Ki kwa sasa hivi, kama hawako sawa hivi. Anakwambia nina wasiwasi kwelikweli na afya ya wachezaji hawa kwa sababu ya kwamba anaona kama wametupiwa kitu hivi na wazee wa Simba Sports Club. Anakwambia nina wasiwasi na wachezaji hawa wetu mafundi wawili kuelekea katika mchezo huo, hali yao kwenye mazoezi hawajafanya vizuri. Kwa hiyo nina wasiwasi kama Simba watakuwa wamefanya mambo yao, misumali yao watakuwa wameituma kwa wachezaji hawa ili mradi waweze kukosa mchezo huo. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara kuelekea katika mchezo huo ambao unaisimamisha Tanzania, na Tanzania inawakilishwa vizuri sana na hizi timu mbili hata kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wengi mashabiki wa soka Tanzania sasa hivi wana pressure, wale wa Yanga, lakini pia hata mashabiki wa Simba wako na pressure kubwa sana kuelekea mchezo huo. Kila mmoja haamini, hategemei, mategemeo ni madogo kwa sababu wakiangalia mtani, yani Yanga akiangalia Simba naona Simba katoka kumtia mtu 7 wiki Horoya akafa pale kwenye mchuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia akaja akamtia tena mtu wiki Ihefu kombe la shirikisho pale kwenye dimba la Azam, akaja akamtia tena mbili, kamrudia mara mbili ugenini. Kwa hiyo hata Yanga nao akiangalia wana hii ni hatari hii, lakini hata Simba nao wakiangalia vile balaa ambao wamelifanya Yanga kimataifa, lakini pia akatoka kumtia mtu 5. Ndugu zangu, kuna mvua kubwa ya mabao ambayo itaegemea upande mmoja hapo hiyo siku tarehe 16, muda mfupi ujao. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako kwa kile ambacho Manara amekizungumza, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.